Wewe ni Muislamu, haijalishi hauna dini kabisa, haijalishi hauna imani yoyote, lakini unapokuja hapa utapata baraka, utaondoka patupu. Na tunaliombea taifa kwa sababu nia yetu na madhumuni tukijua kwamba taifa bila maombi haliwezi kwenda. Taifa linahitaji watu wenye hofu ya Mungu. Tuna imani kwamba tunajua Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anahitaji maombi kwa ajili ya kuiongoza nchi hii, na maombi hupatikana kanisani na misikitini na sehemu nyinginezo. Lakini sisi kama kanisa la Mlima wa Moto tukasema kwamba kila baada ya mwezi tunafanya maombi ya kuliombea taifa, kumwombea rais wetu, kumwombea waziri mkuu, kumwombea makamu wa rais, kuwaombea viongozi wote ambao ni wa kiserikali ambao wanaishikilia nchi na kuiongoza. Nia na madhumuni ya maombi haya ni kutaka kujenga umoja, kujenga mshikamano, mila na desturi zetu ambazo tulizozoea Watanzania ya amani na upendo zidumu milele, na lenyewe hupatikana kwenye maombi. Swala la korona kwa kweli ni swala ambalo ni sikitiko kubwa kwa taifa na kwa dunia nzima, na sasa hivi tumesikia kwamba tuna kirusi kingine cha korona ambacho kimeingia, lakini sisi kama kanisa kwanza tunawaelimisha waumini wetu kupitia ibada zetu. Kwa hiyo kwenye kila ibada tunakuaga na kipindi maalum kwa ajili ya kuwaelimisha waumini jinsi gani ya kujikinga na maradhi ya korona. Na ukizingatia tuna vitendea kazi ikiwemo maji pamoja na sanitizer ambazo ziko ndani na nje ya kanisa. Kwa hiyo ni kinga mojawapo, na tunawaelimisha kwamba mkienda nyumbani basi muwe mara kwa mara mna tabia ya kunawa mikono na kujisafisha mara kwa mara kuepusha gonjwa hili la korona. Na vile vile tunajikita kwenye maombi kuhakikisha kwamba tunamuomba Mungu atuepushe na atuponye na gonjwa hili kuu la korona. Kwa hiyo kama kanisa tunazingatia hivi vyote kuhakikisha kwamba waumini na sisi wenyewe kama viongozi wa kanisa tunakuwa katika mikono salama.
Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu anaingia mtumishi wa Mungu, mchungaji msaidizi, na usi mwingine ni mchungaji wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Mutta Rwakatare. Mpigie Bwana Yesu makofi anapokuja mtumishi wa Mungu. Piga tu makofi mengi anapoingia. Ongeza vigelegele vingi kwa Yesu Kristo. Makofi yako. Makofi yako yawe na ushirikiano kabisa jamani. Anapoingia mtumishi wa Mungu, huyu ndiye msaidizi wa askofu jamani. Kwa kweli nzuri sana, inapendeza. Karibu nyumbani mwa Bwana mtumishi wa Mungu, mchungaji msaidizi Mheshimiwa Mutta Rwakatare. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye SHILLO 2021. Amen. Amen. Safi kabisa. Barikiwe sana. Amen. Amen.